Wamekaa, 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 wamekaa.
Hatari hiyo.
Hodi hodi Malawi ndiyo salamu kubwa ambayo tunayo, tunavuka boda. Kamwene, hapa ni Makambako, tumetokea Dar es Salaam kuelekea pale Lilongwe, Malawi. Nyuma niko na jeshi, watu wako ndani, baadhi wamepumzika kutokana na uchovu wa safari. Niko na kiongozi wa influencer.
Hatari, chuma cha kuotea mbali, kiboko ya madunduka. Safari bwana imekuwa tamu kweli kweli, kwa sababu kutoka Dar es Salaam mpaka Makambako imekuwa kama tumetoka Dar kwenda Kariakoo. Dar tu Kariakoo, watu wasiseme Kariakoo sio Dar es Salaam, ila ni namna ambavyo usafiri wa Dar es Salaam unavyochukua ka time kidogo, lakini watu wanakuwa wachoki. Tumesafiri vizuri mpaka kufikia hapa, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze tufike salama Malawi. Nadhani kufika kesho asubuhi tutakuwa tumeshaingia kwenye mji wa Malawi na kwa ajili ya mapambano ya kutafuta alama tatu kuingia hatua ya makundi na kufika kwenye hatua ya nafasi ya 8 ya zile renki za kafu zile. Alafu ndio mtatuambia vizuri watu wa FIFA tunafananaje.
Alafu wewe nimekusikia unaongea na simu na wenzio wako ambao wameshafika Uyole.
Kuna watu wa Mbalizi, kuna watu kutoka Chunya, kuna watu kutoka Tunduma, kuna watu kutoka Sumbawanga. Wanatusubiri pale Uyole.
Hawa Sumbawanga wa muhimu
Hawa Sumbawanga ni watu Ulogile, Ulogile, wanaweka watu wa Sumbawanga wenzetu wa FIFA.
kiufundi.
Sisi tunajua tunawakuta hapo Uyole. Mnatusubiri karibu Costa 12. Sisi tuko Makambako, tunasogea mdogo mdogo kuja kuzisaka alama tatu.
Atu.
Wewe Marasoli umekuwa ni mtu unayehubiri. Wewe ni motivational speaker.
Motivation speaker.
AKA.
Kuna mwananchi yuko nyumbani hajui nini kinaendelea. Hebu mwambie nini kinaendelea na afanye nini.
Mwananchi anachotakiwa kutambua kwamba kinachoendelea ni sisi jeshi la Young Africans tunaelekea Malawi kwenda kutafuta magoli matatu yatakayoweza kutuvusha sisi kwenda hatua ya makundi. Mwananchi popote alipo ambaye hajafanikiwa kufika kwenye hii safari anatakiwa aweke king'amuzi cha Azam kuhakikisha anafuatilia Young Africans, benchi la ufundi na jeshi la mashabiki lililosafiri kwenda Malawi kuhakikisha tunahitaji magoli matatu yatakayoweza kutufanya sisi kuvuka kwenda hatua ya makundi.
Mzee wa vikao, wewe ndio ulikuwa unaongeza vikao.
Sawa sawa.
Hebu mueleze Mtanzania ambaye hakujua kilichokuwa kinaendelea huko ndani ni nini, ila ya Paris yabaki Paris.
La kwanza nasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumetoka Dar es Salaam mpaka tumefika Makambako muda huu. Safari ilikuwa ni ya upendo na amani. Kuna age tofauti tofauti, kuna watu wazima, makamu, watoto, vijana.
Watoto pia.
No, sorry, vijana.
Lakini kama mwangalia mwalimu Yanga ni kundi la watoto.
Mwalimu Yanga ana vitu vyake. Sasa leo tumevijua. Sasa
Mwalimu, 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 mwalimu.
Sasa ni kwa sababu sasa hivi ni kiongozi wangu, nimtunzie heshima na kijiti hiki nimpe atupe data vilivyofanyika huko ndani kwenye gari nini.
Bwana, kutokea Dar es Salaam pale Jangwani mpaka hapa tumetumia sekunde ngapi kitakwimu? Hizo sekunde Pacome ametumia sekunde ngapi kutoka taifa lake aliyokwenda kuvusha timu ya taifa kwenda World Cup? Hebu tuambie hapa takwimu zako hapa ni sekunde ngapi, zinafanana?
Ni sekunde milioni 62,316. Tumetumia dakika mpaka sasa hivi hapa ni dakika 7,916. Sasa cha muhimu kutoka da, cha muhimu hapa kuna katibu hapa wa Makambako. Hii ni klabu kubwa na klabu kongwe kuliko yoyote barani Afrika. Kwa mujibu wa takwimu, tunaenda Malawi. Malawi tunaenda kuweka historia mpya, tunaenda kufungua matawi yasiyopungua makubwa mawili. Ya kwanza kuna tawi inaitwa Doa, ya pili kuna tawi inaitwa Zekele ambayo tutafungua kesho. Na hiyo ni ukubwa wa klabu hii, kwa sababu tumesema hii klabu kila sehemu katika Afrika na duniani ni lazima tuwe na tawi, na hii ni kazi kubwa ambayo anafanya rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika ili kusambaza na mjumbe wa kamati ya FIFA.
Wa FIFA, mjumbe, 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 mjumbe.
Wanachama wa FIFA.
FIFA hiyo.
Mjumbe anakuja kuonesha vilabu vingine waweze kujifunza.
Na kwa sisi katika idara ya wanachama tunafahamu kwa timu ambayo inaongoza kuwa na wanachama wengi ni National, lakini National hawana ukubwa wa klabu hii. Kwa mfano National katika mji wa Cairo wana wakazi milioni 20, lakini wana wanachama 600,000. Ukienda sehemu za Ismailia hawana mwanachama hata mmoja. Ukienda sehemu za Suez kule hawana mwanachama hata mmoja, mwanachama wala hawana tawi.
Hawana mwanachama hata mmoja.
Lakini klabu hii tuna matawi dunia nzima. Tunasema Malawi tunaenda kuzindua matawi mawili ili mtuambie kama National ni mkubwa kuliko Yanga, tuambie Malawi wana wanachama ngapi, wana matawi mangapi. Hii National wawe mkubwa kuliko Yanga, tuambie sisi tuna matawi matatu Marekani.
Ukisema national wakuelewe, sema El Ahly.
National, huo ukubwa wake, watuambie Marekani tuna matawi matatu.
Mwalimu, mwalimu, mwalimu.
Tuna New York branch Marekani, tuna Minnesota na pamoja tawi lingine inaitwa Diaspora, si ndio?
Ambalo hilo alienda bwana Kindoki yuko huko.
Yupo huko ambao anafanya hiyo kazi, lakini vile vile ukienda Rwanda tuna tawi. Kwa hiyo tukisema National tuna tawi.
Afrika Kusini, Malawi, Kenya, Kongo,
Tuna tawi. China, sikiliza, tuna tawi.
Japani.
Sikiliza.
tuna tawi.
Nchi hii duniani ambayo inaongoza ni China, si ndio? Una almost karibia watu 1.5 billion. Sisi tuna tawi Guangzhou. National tunazungumza Real Madrid, Manchester United hawana tawi China. Sasa huu tukisema huu mwenyekiti wa vilabu vyote anafanya kazi ambayo imetukuka, ndio kazi namna hii ambayo inafanywa na hii klabu. Ndio maana tukasema hawa jeshi la ardhini ambao tunaenda kwenye safari waende kuwa mashuhuda matomaso, waje kuambia dunia na Tanzania kuwa timu kubwa kwa sasa duniani ni Yanga Sports Club.
Katibu.
Naam, asante.
Hongera pia kwa majukumu yako na asante kwa kuja kutupokea ama kutulaki.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Hebu tupe salamu za wana Makambako.
Salamu za wana Makambako, tumeandaa safari na sisi wenyewe tunaongozana kwenda Malawi.
Kumbe Makambako
Bajaji.
ana mwenyekiti yupo. Makambako mko wangapi mwenyekiti mnaelekea?
Makambako tupo, tunatoa gari mbili. Njombe nao wanatoa gari na Makete wanatoa gari. Tukutane kesho boda mpakani.
Kwa kuna gari kama 7 haraka haraka.
Tukutane kesho Kasumulu boda kuanzia saa 6 tutajua tutakuwa pale.
Bwana, hii ni Yanga TV unayoifuatilia hivi sasa. Hakuna TV, hakuna TV yoyote ya klabu Tanzania ambayo ina maudhui yanayohusiana na mambo ya FIFA. Na siku ya leo pia kwa haraka haraka, kwa si kawaida yetu, lakini nimekuwa nikijaribu kuenda na mfumo huu. Siku ya leo bwana ni siku ya kuzaliwa aliyekuwa nyota wetu wa zamani, anaitwa Abdi Kasim Babi Bala akiwa Unguja, naye tunamtakia kila laheri kwenye siku yake ya kuzaliwa, na wale wote ambao siku ya leo wanasherehekea siku ya kuzaliwa tunatakia kila laheri. Tukutane Malawi, tunavuka boda.
Only on Yanga TV.